Kwanza ni kufikisha tena malalamishi yetu kwa ujumla kwa viongozi wote, tukianza na Cabinet Secretary Ruku, kwa sababu ya matamshi ambayo ameweza kuyatoa katika redio za kitaifa. Vile vile kuna kiongozi pia, viongozi wengine wawili wametukosea heshima kwa sababu ya kusema kwamba MCAs ambaye mmoja ni Newton Kariuki na Duncan Boy, wamesema kwamba MCA ambaye ameperform katika bunge la Embu County kwa miaka 3, kwa mara tatu amechaguliwa mara tatu, unasema rating yao baada ya miaka 15 ni below 30%. Ukweli ni kwamba tumeamua sasa kwamba bunge la Embu lazima liheshimike, na mimi kama naibu ya spika tumesema bunge la Embu litaheshimika, na litaheshimika tu kama wale viongozi ambao wamepewa nyadhifa za kiserikali wataheshimu viongozi ambao wamechaguliwa na watu. Ukweli ni kwamba ukisema wabunge wa Embu County ni wajinga, umetukana bunge la Embu County. Tumesema tutatetea bunge la Embu County, mimi nikiwa kiongozi wao. Tumesema tuta protect image ya bunge la Embu County because katika rekodi za nchi, bunge ambalo katika muhula huu ambalo limeweza kuperform among the best top 10 in the country ni bunge la Embu.